Kuna masaa hao watu unawapatia time yako. Oh my God. Kuna masaa hao watu unawapatia masaa yako, hawatakupatia time. The time you're investing in them, they cannot pay back. They cannot give it back to you what you've invested in them. Lakini ukipata masaa yako na Mungu, kuna siku utamuita na yeye atakuokoa. Tokeni kwa hizo blanketi, mtafuteni Mungu, tafuteni kumjua Mungu. Tafuteni kumjua Mungu, maana kuna siku kiwango kile unamjua, oh God, atajifunua kwako kama Masihi, atajifunua kwako kama Mungu anayeponya. Utamjua ni Mungu alitoa Danieli kwa tundu ya simba, na siku ile misingi yako itabomoka. Utamuita nani? Ni nani atakuja kukuokoa kwa hiyo misingi iliyobomoka? Maana misingi inaweza bomoka. Hakuna mtu anaandikaga barua aletewe kansa. Hakuna mtu anaandikaga barua apatwe na ajali. Ni saa hilo likifika, utamuita nani? Ni nani atakuja kukuokoa wewe mama? Ni nani atakuja kukuokoa? Maana wanaweza kukushambulia. They can come to attack you. Ni nani atakuja kukuokoa kwa hiyo hatari? Iko wapi kiu na njaa ya kumjua Mungu? Ezra akawaambia twendeni tukafunge. Ninawasihi kwa jina la Yesu, mrudilie kesha, mrudilie kufunga na kuomba, maana linafika lisaa lile ambalo dawa hazina maana, pesa haina maana, hata hiyo gari yako haina maana. Usione wale wamewekwa kwa maodi kana kwamba hawana mali. Wengi wao ni matajiri, but that is useless for them. It is useless. Haiwezi kukusaidia hiyo. Haiwezi, haiwezi. I know what I'm talking about. Lakini Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimjua. Ndiko imetuambia John 3:35, amekwisha kuweka mambo yote katika mikono yake Yesu. Ukiwa na huyu Yesu uko na mambo.